Naam, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Hii ni Meza Magazeti leo tarehe 4 ya mwezi wa 10 2021. Naamini kabisa umeamka vyema na asubuhi hii sasa tuweze kujulishana ni kipi kinachojiri na ni kipi kinachoendelea kujiri Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, lakini pia tu hata uwanjani. Ni kipi kinachojiri huko? Tukiangalia kabisa sasa vumbi inaendelea kutimua viwanjani Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Tutajuzana hapa ni kipi kinachoendelea kujiri, matokeo ni nini, lakini pia msimamo wa ligi hizi umekaaje. Lakini pia hapa nitakuwa na gazeti la Sauti ya Mara kwa udhamini mkubwa kabisa wa Sauti ya Mara, gazeti lako pendwa kabisa la kila wiki, ikiwa ni toleo la kuanzia Jumatatu Oktoba 4 mpaka Jumapili Oktoba 10 2021. Ni gazeti lako pendwa tu kwa shilingi 1000 unalipata kutoka Mara. Hii ni Sauti ya Mara na kwa udhamini wa Sauti ya Mara. Hapa tutaanza moja kwa moja sasa, ni kipi kinachojiri katika gazeti hili pendwa la Sauti ya Mara? Anasema siri kuanza kupaa mapato ya Butiama. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa 5 na kwa mkolezo kabisa wa rangi nyeusi. Anasema siri kuanza kupaa mapato Butiama. Ni mapato gani sasa na hii ni siri gani? Endelea kufuatilia gazeti lako pendwa la Sauti ya Mara kwa shilingi 1000 tu unajipatia na unaendelea kufahamu mengi yanayojiri katika gazeti hili. Lakini pia panasema mjasiriamali mwenye ulemavu ajinyonga Bunda. Ni katika ukurasa wa 7 magazeti la Sauti ya Mara yameidhinishwa maneno hayo. Ni kwa namna gani huyu mjasiriamali mwenye ulemavu ameamua kujinyonga. Huenda kuna jambo, lakini pia nikwambie tu unaweza kujichukulia nakala yako ya gazeti la Sauti ya Mara kwa shilingi 1000 tu ukaendelea kuyafahamu mengi. Lakini pia hapa anasema mbunge Gati Chomete kufanya ziara kikazi wilaya zote, awashukuru wote waliompa pole. Ni katika ukurasa wa 3 pichani hapa namuona mbunge huyu moja kwa moja katika gazeti hili la Sauti ya Mara. Yapo mengi ambayo tutajulishana, lakini pia hapa anasema RC Happy ahidi makubwa kwa timu ya Biashara United akikabidhi milioni 10. Pichani hapa namuona RC huyu akiwa anakabidhi mkwanja huu wa milioni 10. Hii ni baada tu ya timu hii ya Biashara United, timu ya Mara, kufanya vizuri katika mtanange ule ambao walikutana na timu kubwa, timu ambao ni Simba Sport Club, na kuonyesha juhudi. Kwa pia RC anaona anawapongeza kwa namna hiyo, kwa namna ya kuwapatia motisha ili waendelee kufanya vizuri katika timu zao. Ni katika gazeti la Sauti ya Mara yameidhinishwa hayo katika ukurasa wa 4. Unaweza kuchukulia nakala yako kwa shilingi 1000 tu ukaendelea kuyafahamu mengi. Basi la Zakaria Prado uso kwa uso, RPC adhibitisha vifo, ataja chanzo. La pichani hapa naona basi hili la Zakaria ikiwa limeharibika baada ya ajali hii. Lakini pia hapa picha nasema ni taswira ya eneo la ajali katika kijiji cha Gamasara. Hapa ni katika ukurasa wa 6 habari hizi zipo. Lakini pia hapa naona muonekano wa Prado hii baada ya ajali ikiwa imechakaa sana, kuonyesha kwamba ni ajali ambayo imesikitisha na ni ajali kubwa ambayo pia Sauti ya Mara amehudhuria maeneo yale na kukuletea habari hizi moja kwa moja kupitia gazeti lao la Sauti ya Mara. Nimekuambia tu ni kwa shilingi 1000 unaweza kujipatia nakala hii na ukaendelea kufahamu mengi popote ulipo Tanzania. Lakini pia hapa anasema mbunge Esther Matiko na wengine wanne wawakilisha Tanzania bunge la dunia. Pichani hapa namuona mama huyu akiwa na wenzake baadhi wakiwa katika ukumbi huu hasa wakijadili kuhusu mafanikio na malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Ukurasa wa pili yameidhinishwa hayo magazeti hili la Sauti ya Mara. Hayo ndio yanayojiri katika gazeti hili la Sauti ya Mara. Nimekuambia tu limedhaminiwa kwa Sauti ya Mara na kwa shilingi 1000 tu unajipatia nakala yako popote pale ulipo. Hili ni gazeti ambalo hutolewa kwa toleo la wiki nzima, ikiwa ni toleo la kuanzia Oktoba 4 mpaka Oktoba 10. Jichukulie nakala yako ufahamu mengi yanayojiri katika gazeti hili la Sauti ya Mara kwa shilingi 1000 tu. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaendelea na magazeti mengine.
Tumetoka kufanya draw ya 8 kwenye promotion ya Twende Mjini na M-Pesa, ambapo tumepata washindi wengine watano wa bodaboda mpya na mshindi mmoja ambaye amejishindia bajaji mpya. Hii sasa inafanya jumla ya washindi ambao tumewapata mpaka sasa hivi ni washindi 40 wa bodaboda mpya pamoja na washindi 8 wa bajaji ambao wamejishindia mpaka sasa hivi. Ambacho kimebaki mbele yetu sasa hivi ni zawadi kuu kabisa ya promotion hii ambayo ni gari mpya kabisa aina ya Toyota Corolla Cross ya mwaka 2021. Ambacho unatakiwa Kufanya mteja wa M-Pesa popote ulipo Tanzania, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app ambayo imeboreshwa zaidi kufanya miamala mbalimbali kama kutuma pesa, kufanya malipo ya huduma na bidhaa au kutumia huduma mbalimbali za kifedha kama Songesha na Empower au hata kununua muda wa maongezi na vifurushi, na utakuwa unajiongezea nafasi ya kujishindia gari hii ambayo ni mpya kabisa ya mwaka 2021.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, tumerudi tena na hasa tuendelee sasa kufahamu na kufahamishana ni kipi kinachoendelea kujiri katika magazeti mengine, ikiwa ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Jamvi la Habari, Nipashe, Uhuru, lakini pia gazeti lako la Mwanaspoti. Tutafahamishana pia ni kipi kinachojiri katika magazeti haya, ikiwa tumefahamu mengi yanayojiri katika gazeti lako la Sauti ya Mara ambao wametujuza mengi, lakini pia nimekuambia tu ni kwa shilingi 1000 unaweza ukajipatia nakala yako ya gazeti la Sauti ya Mara ukaendelea kufahamu mengi. Na katika gazeti la Mwananchi, DK Slaa afunguka. Dr. Slaa afunguka. Amefunguka yapi sasa? Ni katika ukurasa wa tatu utafahamu mengi. Ni kuhusu uhitaji wa katiba mpya, siasa za upinzani nchini, demokrasia na haki za binadamu. Pichani hapa namuona Dr. Slaa huyu akiwa anaonyesha kabisa yuko serious, akiwa anaongea mambo kadha wa kadha. Jichukue nakala yako ya gazeti la Mwananchi Mtanzania uweze kufahamu mengi ni yapi aliyozungumza Dr. Slaa ili na wewe pia uweze kufahamu. Lakini pia hapa anasema taasisi nyeti mkononi mwa TAKUKURU, zima mamlaka ya mapato TRA jijini Dar es Salaam Mkulanzi. Pichani hapa namuona kiongozi huyu, lakini pia ni katika ukurasa wa pili unaweza ukachukua nakala yako ukaendelea kufahamu mengi katika gazeti hili la Mwananchi. Makusanyo ya kodi TRA ya paa 2021. Ni kwa namna gani? Jichukue nakala yako na hasa funga ukurasa wa pili utafahamu ni kwa namna gani mapato haya au makusanyo haya ya kodi TRA yameendelea kuonekana yanaongezeka. Lakini pia ni kwa juhudi za viongozi, lakini pia hata sisi wa Tanzania. Ni katika gazeti la Mwananchi hayo ndio yamejiri. Endelea kufuatilia mengine. Lakini pia nasema Jamvi la Habari, lakini pia nikukumbushe katika gazeti haya pia nipo kwa udhamini wa Vodacom, hawa ambao wanakuambia kwamba twende mjini. Kwa namna gani? Anakuambia jifanyie miamala mingi na Vodacom uweze kujipatia nafasi ya kushinda bajaji, bodaboda au daladala ya kukufikisha mjini. Lakini pia hata wadhamini wanakuambia jifanyie miamala mingi. Wewe Mtanzania popote ulipo unaweza ukafahamu au unaweza ukaendelea kufanya miamala yako mingi ili uweze kujipatia nafasi ya kushinda daladala, bajaji au bodaboda ya kufikisha mjini. Hii ni kwako sasa, unasubiri nini? Jamvi la Habari nasema Kibamba yapata suluhu tatizo la maji. Yaani hapa naona baadhi ya viongozi wakiwa wanashuhudia kabisa kwamba walikuwa katika mawili matatu, hasa wakizungumza swala zima la maji. Anasema serikali kusaidia fedha DAWASA kukamilisha mradi wa Mshikamano. Huu ni mradi wa maji ambao pengine unaendelea katika maeneo yale ya Kibamba, kuthibitisha kabisa kwamba Watanzania lakini pia wakazi wa maeneo yale wapate maji safi na salama. Lengo ni kutimiza ahadi ya Rais Samia kutua mama ndoo. Hii ni ahadi yake katika ukurasa wa 4, anasema kwamba ni kumtua mama ndoo. Ikiashiria kabisa kwamba wamama wapate maji safi na maji ambayo ni endelevu katika maisha yao, lakini pia katika matumizi ya makazi yao. Lakini papa anasema Majaliwa awataka mabalozi kutangaza maslahi ya taifa. Amewataka mabalozi wa nchi tofauti tofauti kutangaza maslahi ya taifa letu la Tanzania. Lakini pia hapa anasema ziara Wizara ya Kilimo yasema serikali haijazuia uuzaji mazao nje ya nchi. Ni katika ukurasa wa 6 yameandikwa hayo kwamba Wizara ya Kilimo inasema kwamba serikali bado haijazuia kuuza mazao nje ya nchi, maana pia ni moja ya chanzo cha mapato Tanzania. Unaweza kuendelea kufanya biashara yako kuhakikisha tu unafuata taratibu na kanuni ya taifa lako. Yote kwa yote ni kuongeza pato la Tanzania. Mtazamaji, tukiendelea katika gazeti la Nipashe anasema elimu chanjo corona makanisani misikitini. Ni katika ukurasa wa pili ya maandiko hayo, elimu chanjo ya corona makanisani na misikitini. Katika ukurasa wa pili yameidhinishwa hayo. Pichani hapa naona baadhi ya viongozi wakiwa wanapokea chanjo hiyo. Lakini panasema utafiti wabaini ugonjwa mpya tishio Tanzania. Huu ni ugonjwa gani sasa? Jichukulie nakala yako na hasa fungu katika ukurasa wa pili uyafahamu mengi. TRA yakusanya trilioni 5 miezi mitatu. Hii ni juhudi ambayo serikali inaendelea kuonyesha hasa katika upande huu wa TRA Mapato ya taifa, ni mradi tu kuongeza pato la Tanzania. Na katika gazeti lako, gazeti la Ukweli Daima, gazeti huru, lakini pia nikumbushe ni kwa udhamini wa Vodacom ambao wanakwambia twende mjini. Kwa namna gani? Jifanyie miamala mingi na mtandao super, mtandao bomba na mtandao mkuu wa Vodacom ambao unaweza kufanya miamala wako kwa namna yote ile, hata kupitia simu. Ya msingi tu ujifanyie nafasi na kupata nafasi ya kujishindia bajaji, bodaboda au daladala ya kukufikisha mjini. Ni kwa vile tu ni kwa namna ya kufanya miamala mingi, hapo utakuwa unajitengenezea nafasi ya kupata ushindi. Katika gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, dawa wanaobambikia bili za maji yapatikana. Dawa wanaobambikia bili za maji yapatikana. Imepatikana kwa namna gani sasa? Pichani hapa naona baadhi ya viongozi wakiwa katika kikao. Pia namuona rais hapa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huenda amelibaini hilo. Naendelea kufahamu mengi katika ukurasa wa pili magazeti hili la Uhuru na Ukweli Daima yameidhinishwa mengi. Kamati kuu yampongeza Rais Samia kwa ushiriki wa mafanikio mkutano UN. Huu ni kamati kuu imempongeza Rais Samia kwa ushiriki wao na hasa katika kuleta mafanikio hasa kupitia mkutano ule wa UN. Mabalozi nje ya nchi watakiwa kutangaza maslahi ya taifa. Katika ukurasa wa pili ameyazungumza hayo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ndio injili katika gazeti hilo la Ukweli Daima. Na sasa nikupeleka katika gazeti lako pendwa la Mwanaspoti, wengi wanaliita kata kiu ya michezo na burudani. Pichani hapa naona wachezaji, yani ukiliona tu unakuta tu ni wachezaji. Picha hapa naona rangi nyekundu, rangi za kijani, nyeupe, nyeusi. Bwana hapa nasema Simba TFF zavunja ukimya, uhamiaji yaanika kila kitu. Pichani hapa naona baadhi ya wachezaji wa timu hii ya Simba Sport Club. Lakini hapa nasema ile issue ya Kibu ipo hivi. Ikoje sasa? Jichukue nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti uweze ukafahamu mengi. Hat-trick ya Tambwe kumbe ni trailer tu. Ala. Bwana, katika gazeti hilo Mwanaspoti hapo mengi ambayo yanafurahisha, lakini pia nikwambie tu jichukue nakala yako bwana, ufahamu mengi na ujisomee ukiwa umetulia. Ni gazeti hili la Mwanaspoti, hapo mengi yanayoendelea. Hapa nasema Nabi ashtukia mastaa wake. Yani hapa namuona Nabi akiwa anaonyesha mshtuko fulani. Anasema kwamba waletea Wakenya fasta wawili watimka zao. Katika ukurasa wa pili yameandikwa hayo. Mastaa Manchester United wamkera CR7 Suarez amkana Koeman. Yapo yamejiri huko katika timu ya Manchester United. Dube aanza mdogo mdogo. Katika ukurasa wa tatu ameandikwa hayo, Prince Dube aanza mdogo mdogo. Sasa tutashuhudia mengi yanayoendelea kujiri katika viwanja Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Ni hasa nikwambie tunaweza kaendelea kuchukulia magazeti yako, hata gazeti hili la Mwanaspoti yafahamu mengi, lakini pia lipo gazeti lako pendwa la Sauti ya Mara ambalo linatoka moja kwa moja maeneo haya hapa mkoani Mara, ambalo ni kwa udhamini wa Sauti ya Mara. Chukua nakala yako uweze kufahamu mengi. Kufikia hapo niseme sina la ziada tu, nikwambie endelea kufahamu mengi na kufuatilia mengi ndani ya Serengeti TV na Serengeti.com. Hii ni sauti yako, lakini pia ni channel yako bomba kabisa, mtandao super. Unaweza kufuatilia mengi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram andika Serengeti TV, lakini pia YouTube andika Serengeti TV, na hakikisha umesubscribe, like, comment ili uweze kuwa mwana familia wa Serengeti TV. Mimi Prince Emma nikutakia siku njema.